Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunazungumzia mambo ya NDC ambayo itakuwa hapo kesho ya ODM. Tunaaminia kwamba kesho pia kina Sifuna ambao ni Linda Mwananchi bado watakuwa na parallel NDC. Kipi kinafanyika? Maanake kuna wengi wanasema kwamba ODM kesho ndio mwisho wake. Leo hii tunaye Bishop Yohana ama Israel atakuwa anatueleza haya mambo yatakwendaje, maanake hapo awali alikuwa ameguzia akasema kwamba ODM mwisho wake umefika. Sasa hivi yepi yanafanyika? Karibu sana Bishop.
Asante sana watazamaji wangu pote mnaponitazama, na mimi si mwanasiasa, lakini mimi huwa natabiri mambo ambayo yanakuja, na mara kwa mara kile ambacho nimetabiri huwa kinatokea, na nikatabiri mwisho wa ODM kwamba inaenda kuvunjika, kugawanyika mara pili, na ndiyo iligawanyika. Kuna ODM A na ODM B, na nitasema kwamba ODM ilikuwa chama cha kitaifa wakati tu ambapo baba alikuwa mahali pale anaongoza kile chama, ilikuwa chama cha kitaifa. Lakini baada ya kifo cha baba, baba ni kama alikufa na ODM, na ndio unakuta kwamba wengi wa wale ambao walikuwa wamepanda kwenye mgongo wa baba, wakina nani, wakina Junet Mohamed, wakina Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, wale walikuwa wamepanda kwa mgongo wa Raila. Hao ndio wamebaki pale kung'ang'ania chama cha ODM. Na kile ambacho nitawaambia kwamba siku ya kesho ukweli utajulikana kwamba vile nilivyotabiri mwisho wa ODM unaenda kutimia. Na nitaongea jambo la kwanza katika ODM. ODM, kuna kabila moja ambao labda mimi nitaliongelea kwa sasa. Maana yake najua ODM ilikuwa ya makabila mengi. Ilikuwa ni ya Jaluo, ikawa ni ya Waluhya, ikawa ni ya Wakisii, ikawa hata ni ya Wakuria na makabila mengine tofauti. Lakini tangia baba alipoondoka, ODM ilibaki kuwa chama cha kabila moja, Luoland only. Kwa sababu kuna watu pale ambao walikuwa pale kwa ODM kwa sababu ya baba, lakini baba alipoondoka waliondoka. Na kuna kitu kimoja ambapo tutazungumzia kuhusu kabila la Luo. Mimi siwachukii, lakini kuna kitu ambacho mimi nitaongelea leo. Luo wamezoea, wamekuwa wakizoea, walikuwa mara wanatarajiaga sana kusapotiwa. Luo hawapendi kusapoti watu, wanataka kusapotiwa. Mara mingi wamekuwa wakitumia Luhyas kuwa support na makabila mengine kama Kisii na Wakuria kuwa support, lakini this time nafikiri Waluhya hawako tayari kusupport Wajaluo tena. Siku hiyo wakati huu wa Kisii hawako tayari kusupport Wajaluo tena, na Kurias pia hawako tayari kusupport Luos, kwa sababu kuna mtu alizungumza akasema Nyanza yote imeamua kuingia kwa broad based, lakini sitasema ni Nyanza yote. Watu ambao wamekusudia wameingia kwa broad based ni Luos only. Wakisii count them out. Luhyas count them out. Nini Kurias wale wako Nyanza count them out. Na makabila mengine ambayo yako area hiyo count them out. Watu ambao wako kwa broad based ni Luos. Na mimi nitawaambia si Luos wote. Luos ambao ni wazee, watu ambao wamekomaa komaa, lakini young generation hawako katika broad based. Na unapoangalia mtu kama Sifuna, sababu ya kutoka kwa ODM, maana mara mingi kwamba Luos wamezoea Waluhya kuwa support wakati wowote, na Sifuna kwa sababu yeye ana represent hawa nini young generation ambaye ni Gen Z wakiwa na mtu anaitwa Babu Owino. Na Gen Z ambao wako sasa, kitu kinaitwa ukabila ondoa ndani yao. Gen Z ambao wako sasa hawajui kusema huyu ni Mjaluo, hawajui kusema huyu ni Mkisii, hawajui kusema huyu ni Mluhya, hawajui kusema huyu ni Mkikuyu, hawajui kusema huyu ni kabila gani. Na ni kitu ambacho labda nitatabiri saa hizi hawa watu naona Gen Z wakati itakuwa kufika wakati wa uchaguzi, wote watavote as one tribe. Hawata vote katika kama kabila, hapana, watavote as one tribe. So napoongelea habari ya ODM, ODM sasa siku ya kesho Ndio mtaelewa kile ambacho nilichokuwa nawaambia kwamba ODM inaenda kufika mwisho. Uongozi wa ODM unaenda kufika mwisho kwa sababu kuna mtego ambao umewekwa mahali pale na chama cha UDA. Kiongozi wa chama cha UDA ameweka mtego mkubwa sana wa kunasa au wa kumaliza chama cha ODM kiwe UDA. Na mkataba ambao umewekwa pale na brokers ambao wanaitwa Oburu, Gladys Wanga na Junet. Mkataba huko mahali pale ni kwenda kuuza chama cha ODM kiwe UDA. Huu ndio mkataba ambao uko mahali pale. Na watakapofanya hivyo, kwa sababu pesa watapatiwa tayari, pesa mamilioni ya pesa wameahidiwa kupatiwa, lakini watakapokubalia, watakapoweka msahihi mkataba huo kwamba chama cha ODM kiishe kiwe UDA, basi itakuwa kwamba mwanzo wa Luos kuingia katika shida. Maana uchaguzi utakaokuja, Luos wanadanganywa kwamba ati katika sehemu zao wataweka watu wa ODM ati, lakini national white rais wachague Ruto, lakini kwa ndani ati waweke ODM. Lakini itakapofika mahali pale, Rais Ruto atawaruka asubuhi na mapema. Wakati wa uchaguzi ataweka watu wa UDA kila mahali, kwa sababu anaenda kununua wale watu ambao ni strong. Wabunge wote wanaenda kununuliwa mahali pale na watasimama kama UDA. Hakuna atakayesimama kama ODM, na hapo ndio chama cha ODM kinaenda kuisha siku ya kesho.
Pastor Bishop, tukiwa pale tumemwona waziri wa madini ambaye ni Joho kutoka pale Mombasa akitisha kwamba akisema iwapo kama kuna zoning zitafanywa na Rais Ruto kama hata ukubali wapewe zile nafasi wanahitaji, huenda mambo yakawa mabaya, kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba Rais Ruto lazima atasimamisha mtu kwa sababu UDA anahitaji kile chama kiwe kama chama cha ODM. Wadhania pale mbele huenda hii ODM ikavunjika na ikaingia bado kwenye opposition.
ODM tunapoelekea mbeleni, mimi ni utabiri na nao toa kwa sasa. Kwa sasa wataimba wimbo kwa sababu jambo la kwanza sasa chama kiko katika mnada wa kunadiwa na watu ambao ni wachache, wakiwa ni Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet. Hao ndio brokers wanaonadi chama cha ODM. Na mkutano unaofanyika siku ya kesho, ndio watajaribu kuongea, lakini maelewano siku ya kesho hayatakuwepo. Mimi nasema maelewano hayatakuwepo, maana watajaribu kulazimisha mambo na yale mambo hayatakubalika. Na baada ya yule mkutano tarajia mgawanyiko mkubwa sana katika chama cha ODM, kwa sababu jambo la kwanza, Rais Ruto hatakubali. Kitu ambacho hatakubali ni chama cha ODM kisimamishe wagombea wao katika kila sehemu. Hicho ni kitu ambacho hatakubali, kwa sababu jambo la kwanza, UDA haina wabunge wa kutosha katika bunge, ina wabunge wachache sana, na kwa sababu anataka wabunge wengi kwenye chama cha UDA, itabidi kwamba yule mswada hapata kuwepo na maelewano yoyote, kwa sababu atajaribu kulazimisha mambo, na watakao kubaliana na yale mambo tu ni watu wachache, Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet, kwa sababu hao ni brokers wanaonadi chama, na hao tu peke yao ndio watakaosukuma kulazimisha mambo. Lakini baada ya hapo tazamia mgawanyiko mkubwa sana kwenye chama cha ODM.
Tunajua kwamba na imewekwa katika mitandao ya kijamii kwamba ODM ambayo ni broad based government wanahitaji naibu wa rais kutoka kule Nyanza. Nadhani ya kwamba kuna numbers ambazo labda huenda Rais Ruto akaangalia na akasema kwa kweli mnafaa tuwape hiyo nafasi.
Kwa kweli hiyo ni ndoto ya mchana, na unapoona watu wanaota mchana lazima uangalie na ujue kwamba ni nyakati za mwisho ambazo lazima kwamba wazee wataota ndoto. Na hizi ndio ndoto ambazo napoangalia katika wazee wengi ambao wamebaki katika ODM, kwa sababu sasa chama cha ODM kimebaki cha wazee, si cha vijana. Vijana wote wametoka chama cha ODM, waliobaki sasa ni wazee, na wazee wanaota ndoto usiku na mchana wakipatiwa kiti cha vice president, na itakuwa ni vigumu sana kwa sababu hawana numbers.
Na itakuwa vigumu sana Rais Ruto kupatia chama ambacho hakina numbers nini kiti kile cha vice president. Na lazima pia aangalie huku kwingine, huku sehemu ya mlima, kwa sababu akipatia kile kiti upande wa ODM, mlima nao wataondoka wote. Watakapoondoka wote waende kwa Gachagua, basi kutakuweko na shida kubwa sana katika chama cha UDA.
Jamii ya Wajaluo sasa hivi inasema kwamba wapo tayari kupiga kura kama vile haijawahi onekana tena, lakini tunakumbuka kwamba wamekuwa wakipiga kura kwa muda wa mara tano. Kinara wa ODM ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga hayati, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, lakini bado hawajaitokea wote. Wakati wa Rais Ruto huenda labda namba zikabadilika.
Mimi naongea kama mimi na kile ambacho nimekuwa nikiona kwa miaka iliyopita. Nimekuwa mfuasi wa chama cha ODM miaka mingi, na kwa kweli Wajaluo huwa hawapigi kura. Uongo kabisa, Wajaluo hawapigi kura. Wanaopiga kura ni watu wachache sana wanaopiga kura. Na wakati huo unaposema watatokezea wote, nambari ya wazee watakaotokezea ni watu wangapi? Na kile nitakachokuambia kwamba hakuna wakati ambapo makabila mawili yataweza kusimamisha rais katika nchi ya Kenya. Hiyo ni ndoto ya mchana.
Gani na gani?
Luos na Kalenjin hawezi kugawanya kunini kusimamisha rais, kwa sababu ukiangalia katika Kalenjin kuna watu ambao ni wa Kipsigis, kuna watu ambao ni Wapokot, kuna watu ambao ni Marakwet, kuna watu ambao ni Sabaot na wengine wanaitwa ni Sebei. Hawa watu wote kwa saizi hawaongei lugha moja, kwa sababu kuna wengine wametelekezwa vibaya na hawako tayari kupiga kura yao kwa serikali uchaguzi ujao. So pia kura huko sasa zimegawanyikana. Ukiangalia katika sehemu ya Nyanza province, kwa sababu nini, kuna watu ambao wako na mentality mbaya. Kuna Luos wachache ambao wako na mentality mbaya, wanaona kwamba kwa sababu ya kwamba Junet na Gladys Wanga na Oburu Odinga wakisema wana support broad based, wanaona kama ni Wajaluo wote wana support nini broad based, lakini si Wajaluo wote. Na nikawaambia kwamba wanao support broad based ni baadhi ya watu waliokomaa, watu waliokomaa ambao nira zao sana zimewekwa zimepandwa katika ukabila, katika tribalist. Tunajua kuna watu ambao wamepandwa katika tribalist, na mimi nasema kwamba tribalist haiko ndani ya vijana, tribalist haiko ndani ya Gen Z. Mark my words. Gen Z ya sasa hawajui kitu ukabila ni nini. Gen Z wa sasa hawajui kusema mimi ni Mjaluo. Gen Z wa sasa hawajui kusema mimi ni Mkikuyu. Gen Z wa sasa hawajui kusema mimi ni Mkalenjin. Hawajui kusema mimi ni Mluhya. Hawajui kusema mimi ni Mkisii ama Mkuria ama Mkamba. Wote wanaongea katika lugha moja. So kuna watu wachache ambao wanasema kwamba Nyanza yote imekubali kuingia kwa broad based. Elewa, Nyanza imebeba makabila ngapi? Nyanza hii kuna Wakisii ndani, Nyanza hii kuna Wakuria ndani, eh? Na Wakuria, usidhani kwamba Wakuria wako tayari kupigia UDA, hakuna. Wakisii hawako tayari kupigia UDA. Ni baadhi tu ya Wakalenjin ambao ni wazee ambao wanasema kwamba huyu ni mtu wetu, eh? Na lazima atawale tamu yake yote, amalize tamu. Na mimi nasema hivi, kuna kitu mimi nasema kwa hivi, ndio watu raundi hii watavote, na watakapo vote watavote kwa nia moja, na Gen Z wote nia yao kuvote itakuwa ni kuvote rais out. Nia ya Gen Z na Gen Z raundi hii wameamua kuchukua kura vilivyo, na wameamua kuchukua katika sehemu yote katika nchi ya Kenya, na watapiga kwa nia moja. Nia yao ni ya kumuondoa Rais Ruto kwenye kiti. So ndio watapiga kwa nia moja, na atakayeshinda, nisema vizuri kabisa, atakayeshinda si Rais Ruto, lakini kumuondoa Ruto kwenye kiti, basi hiyo ndio itakuwa kizaazaa.
Maana yake kutahitajika kutumike nguvu ya kumuondoa mahali pale. Lakini dakika ya mwisho basi utatangazwa rais. Dakika ya mwisho utatangazwa rais atakayetawala.
Pasta, tukiwa pale na yanukuu maneno yake Pasta Lemo Tito. Alikuwa anazungumza na anatoa unabii kwamba akisema Rais Ruto hayuko tayari kwenda nyumbani iwapo bado atashindwa, lakini mwisho wa siku itabidi jeshi liingilie kwa sababu hakuna Mkenya ataitikia hawezi kuendelea kuwa rais. Labda yako ni yepi kuhusu haya?
Kuna kitu hapa anasema kwamba mwananchi wa kawaida, mwananchi wa kawaida, Mkenya wa kawaida, Mkenya wa kawaida saizi ukimuuliza habari ya Rais Ruto anaumia roho. Mkenya wa kawaida ukimwambia kwamba rais aendelee ni kama kumwambia kwamba azidi kuteseka, ama ni kumwambia kwamba wewe hauna future. Ni kama matusi kumwambia Mkenya wa kawaida kwamba Rais Ruto ataendelea kutawala. So mimi nimesema kwamba kura zitakazopigwa kwa wingi, mshindi hatakuwa rais. Na hata kama mshindi hatakuwa ni rais, rais hayuko tayari kupeana mamlaka. Rais hayuko tayari kupeana mamlaka. Na mimi nazungumza kama nabii, na hakuna wakati nimebahatisha unabii wangu. Ruto hatashinda, lakini atakaye shinda Ruto hatakuwa tayari kumpatia mamlaka nini, kumpatia nini urais, kuvacate that office. Na hapo ndipo sasa uongozi huu ama nini jeshi itabidi ichukue. Si lazima ichukue kwa vita. Majeshi si lazima ichukue kwa vita. Lakini jeshi wanaweza tangaza na waseme wamechukua, wamekalia kiti kwa sasa. Na baada ya hapo ndio watapatia yule watakayeona atakuwa rais. Kwa hivyo ni vizuri tuombe kwamba Mungu aingilie kati, hayo yasitimie, kwamba Rais Ruto aweze kupeana, aweze ku hand over kwa amani. Na huo ndio utabiri wangu nilio nao.
Tunakumbuka pia maneno yake rais wa nne mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Kuna wakati pia aliyesema kwamba uongozi hataachia ama hatapea sodi mtu ambaye ni mwizi, lakini mwisho wa siku ilibidi. Huenda pia wakati huu ikafanyika hivyo hivyo tu.
Kuna wakati inafika la kwamba unaona kwamba wewe hauna la ziada ila kupeana. Na nafikiri kwamba rais akifikia mahali aone kwamba hakuna la ziada, itabidi apeane. Kwa sababu kama atakuwa amemulikwa pande zote na pande zote hawamtaki, itabidi kwamba asiwe na lingine ila kupeana uongozi, lakini hayuko tayari kupeana.
Labda maneno yako ya mwisho kwa watu ama wafuasi wa chama cha ODM, ikiwepo kina Sifuna, Babu, Osotsi, Orengo na wengineo.
Mimi ushauri wangu ni kwamba, na ndio nasema ya kwamba sasa, sababu kwanza niwaeleze sababu gani ya Sifuna kutoka kule kwa nini, kutoka kwa ODM. Sababu ni moja kwamba hao watu wengine Junet, Oburu Odinga, Gladys Wanga wamekuwa wakitaka kutumia nani mtu anaitwa Sifuna kulete makabila mengine yakae wapi? Kwenye ODM. Na Sifuna yuko hapo kuwakilisha makabila mengine ambayo yalikuwa ndani ya ODM. Na kwa sababu wanataka ODM wanaosema ni Wajaluo peke yake, ndio maana Sifuna aliondoka mahali pale na akaondoka na makabila haya mengine. So ujumbe wangu ni huu ya kwamba ODM waondoe jambo la ukabila katika chama. Chama kile aliyeanzisha hakuwa na ukabila, lakini wale ambao wamebaki wamechukua kama ni chama chao cha nyumbani, village party. Na ndio sababu sasa wameleta mgawanyiko mkubwa sana kwenye chama. Na mimi nasema ya kwamba watu kama Sifuna, Sifuna usione tu kwamba amesimama pale na kusema yeye ni Sifuna. Sifuna ana sauti ya wengi, watu wanayewakilisha wengi sana. Na nafikiri kwamba hawa watakapo watampatia mwongozo sehemu gani, chama gani atakachoingia. Na itakuwa ni vigumu sana Sifuna kukaa kwenye chama cha ODM Kama hatatambuliwa kama General Secretary wa kile chama rasmi na mtu anaitwa Babu Owino kama hatapatiwa kuwa party chairman, Party leader wa ODM, ODM inaenda kuisha na itaisha na Ruto.
Party leader.
Na kuna watu ambao hautakuja kuwasikia, hautakuja kusikia sauti yao. Kuna watu ambao sauti kuna watu ambao majina yao yatapotea, na mimi nataka niwaambie saizi kuna mtu ambaye huyu waziri wa fedha hiyo nani,
Mbadi, John Mbadi.
Mtu kama John Mbadi, Opiyo Wandayi, Oburu Odinga, Gladys Wanga na Junet Mohamed. Kuna wakati hayo majina mtakuja kuyatafuta na hamtayasikia tena, kwa sababu ya majina yanaenda kupotea na yatapotea kabisa. Hayo majina kenye kwa nafanya asikike ni Raila Odinga. Na si Raila alipoondoka aliondoka na nguvu yale majina. Yale majina yanaenda kutoweka na hamtayasikia mahali tena. Asanteni.
Asante sana Bishop kwa kuweza kuzungumza na sisi. Natumai kwamba yale ambayo yatatokea kesho pia tazidi kukutafuta tujue haswa iwapo vile umesema ndio mwisho wa ODM ama kipi haswa pale mbele kitakuwa kinaangaziwa. Na mpenzi mtazamaji, hapo ndipo tunapotamatishia kwa sasa. Tuonane wakati mwingine.